Ndugu zangu, vipenzi vyangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwahusia na kuihusia nafsi yangu iliyo dhaifu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Katika silsila ya khutba zetu tumekuwa tukizungumzia kuhusu maudhui ya sakaratil maut na mambo anayokumbana mtu muovu au kafiri wakati anatolewa roho yake. Leo insha Allah tutazungumzia kuhusu roho ya mtu inakwenda wapi baada ishavutwa, baada ishatolewa katika mwili wake, roho yake inakwenda wapi? Katika hutuba tuliyopita tulielezea kuhusu roho ya mtu muovu namna inavyotolewa, kwamba kwanza wanateremka malaika weusi wenye kutisha, wakaja wakajipanga pambizoni kwa yule maiti au yule mtu anayetaka kutolewa roho yake, kiasi cha yeye kuweza kuona au upeo wa macho yake. Kisha akaja malakul maut mwenyewe akaanza kuamrisha, anasema ayuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbovu, ewe nafsi chafu, ukhruji ila sakhatin min Allah, toka uende ukapambane na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghadhabi, na uende ukapambane na ghadhabu zake. Leo ni siku wewe utaanza kupambana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaelezea kwamba amri hiyo ikishatoka kwa malakul maut, kisha wale malaika wengine wanaanza kazi ya kuvuta roho. Wakati huo malaika wanavuta roho ya mtu muovu bila ya huruma wala bila ya kujali. Hawana hapo hakuna kitu kucheka au hakuna kitu mzaha wakati roho inapovutwa ya mtu muovu. Allah subhanahu wa ta'ala kisha akatuelezea ni mambo gani yule mtu muovu anayokumbana nayo wakati roho yake inatolewa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal aya ya 50 anasema, wala utara idh yatawaffa alladhina kafarul malaika, lau ungeliona wakati malaika wanapotoa roho za makafiri na watu wabaya, yadhuribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga makofi na ngumi katika nyuso zao na wanawapiga katika migongo yao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ni kwa nini malaika wanawapiga makofi mabaya na ngumi hawa watu waovu katika nyuso zao na migongo yao. Akasema katika Suratu Muhammad aya ya 27, dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah, hiyo ni kwa sababu wao walifuata mambo ambayo kwamba yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakarihu ridwana, na wakachukia kabisa kufanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Ndipo maana wanapigwa makofi bila huruma, si malaika mmoja, si wawili, bali kila malaika aliyeko pale anakuja anampiga. Uchungu anausikia ni uchungu wa hali ya juu. Baada ya kuwa ashatambua kwamba anaondoka na familia yake na watu wote walioko pale hawawezi kumsaidia na kile kichapo kikubwa anachokipata kutoka kwa malaika, kisha anamrudia Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambao anazungumza katika Suratul Mu'minun, anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka inapomfikia mmoja wao mauti, Qala rabbi irji'un, ya Allah nakuomba nirudishe, la'alli a'malu salihan, ili nikapate japo rakaa mbili tu peke yake, ni swali rakaa mbili tu, ya Allah nirudishe, kisha unifishe tena, nipatie chance nyingine, nifanye japo ibada moja tu peke yake ya Allah. Lakini Allah anakataa. Anapoona kurudishwa duniani haiwezekani, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, japo nicheleweshe tu sekunde fulani, sekunde tu, dakika fulani, fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka, wa akun minas salihin, ili nipate kuwa katika waja wema. Kwa hivyo anaomba kurudi duniani hawezi, sasa anaomba niongezee tu ya Allah sekunde fulani nipate kutoa sadaka. Lakini wakati huo anaambiwa ni too late, haiwezekani. Malaika wanaendelea kufanya kazi yao ya kuvuta roho. Inavutwa roho mpaka inapofika katika hulqum. Sasa hulqum ikifika hapa, wale malaika wengine wanaacha kazi yao. Sasa kazi iliyofika ni kazi ya malakul maut mwenyewe. Ikishafika hapa, fayakhudhaha, kisha anaichukua. Wakati akiichukua, la yadaaha, fa idha akhadhaha la yadaaha fi yadi tarfata ain, hatoiwacha ile roho katika mikono yake hata sekunde moja, bali fayajaluha fi tilka almasu, kisha hapo hapo anaiweka katika lile tambara bovu, lile gunia bovu lenye miba miba, pale pale inawekwa roho yake. Wakati ishawekwa roho katika gunia lile au lile tambara bovu, basi fatakhruju minha, inatoka katika lile tambara bovu pale palipowekwa ile roho, kaanatini rihin jifa, harufu mbovu sana, harufu ya uvundo kama maiti iliyooza au maiti iliyoketi muda mrefu, inatoka harufu mbaya sana. Kwa hivyo roho ya mtu muovu wakati inapotolewa na kuwekwa katika gunia, harufu inayotoka pale ni mbovu sana. Wujidat ala wajhi al-ard, hakuna harufu mbovu ambayo imewahi kusikika katika dunia hii kama harufu ya mtu muovu. Sisi huketi tukasikia harufu ya choo, mtu akaziba pua yake, au mtu akapitwa na upepo tu, pengine tumbo la mkoroga, basi ikawa harufu mbovu, watu wa kila mmoja anaziba pua yake. Au wakati gari la manispaa la kaunti la takataka linapita, kila mmoja atamwona harufu mbovu, anaziba, hataki kusikia ile harufu ni mbovu. Harufu zote hizo zichanganye pamoja na harufu ya maiti iliyooza ichanganye pamoja, haifikii harufu inayotoka katika roho ya mtu mwovu na mtu mchafu na kafiri wakati ikishatolewa. Wakati ishatolewa sasa, fayasuaduna biha, wanaanza kupanda na ile roho, fala yamuruna ala mala'in min almalaika. Kwa hivyo wanaanza kupanda juu na hawatopita malaika wote au kundi la malaika. Na sisi tunajua katika mbingu malaika wamejaa kila sehemu, kumejaa kila pahali. Kila wakipita na ile roho, malaika, kundi la malaika husema, ma hadha ruhul khabith, hiyo roho mbovu ni nini? Ni ya nani? Basi wale malaika anaambia, hii roho ni ya fulani bin fulani, unatajwa majina yako fulani, hii roho ni ya fulani. Kila malaika yani anasikia harufu mbovu, hataki hata kuikurubia ile roho kutokana na ile harufu ya uvundo inayotoka pale. Wanapanda nayo, wanaenda nayo hata yantahi ila samai dunia, wanakwenda nayo mpaka wanafika katika mbingu ya dunia.
Wakati wakifika katika mbingu ya dunia, wale malaika wanaomba ruhusa kufunguliwa, kama tulivyosema na hadithi ya Mtume kwamba kila mbingu ina mlango, lazima ubishe mlango ndio uruhusiwe kupita katika mlango ule. Kwa hivyo mbingu ya kwanza ambao ndio mbingu ya ardhi kuna mlango, mbingu ya pili kuna mlango, mpaka mbingu ya saba kunapatikana milango. Sasa roho ya mtu muovu inapofika katika mbingu ya kwanza, wanabisha mlango, wakibisha mlango wanakataliwa kufunguliwa. Wanasema hiyo roho mbovu hatuifungulii huku, inakataliwa kufunguliwa. Sasa wanangojea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala itoke wakati yule. Nini hii ya Allah, tufanye nini? Roho hii tumetoa hapa imekataliwa kufunguliwa. Allah anasema uktubu kitabahu fi sijin, andika kitabu chake katika sijin. Sijin ni sehemu mbaya, sehemu mbovu kama jela. Wakati huu katika sehemu hii huwekwa roho za watu waovu wakati zikishatolewa, inangojea sasa mpaka siku ya Kiyama, ndipo sasa ziende zikafunguliwe, ziende ziingizwe katika moto wa Jahannam. Sijini wengine wakasema iko chini ya ardhi ya saba, chini kabisa. Wengine wakasema ni kisima katika moto wa Jahannam. Kila mmoja akatoa zake, lakini kwa ufupi si pahali pazuri. Kalla inna kitabal fujari la fi sijin. Katika wailul lilmutaffifina utapata maandishi, hakika maandishi ya watu waovu yako katika sijin. Amri ikishatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, andikeni maandishi yake au kitabu chake katika sijin. Wale malaika hapo hapo washachoka na ile roho, wanaitupilia mbali roho. Kuanzia mbingu ya kwanza inaachiliwa, fataturahuna tarhan, wanaitupilia mbali ile roho. Kila mmoja amechoka, ameikinai ile harufu inayotoka pale, ile roho inaanza kuteremka. Fikiria wewe umepandishwa juu, unaachiliwa sasa, kama ni ndege imekwenda mpaka juu, kisha ukaachiliwa. Sasa utakaporudi chini unarudi namna gani? Huna mashiko. Upepo ukija huku na kusukuma, ndege ukikuvuta kule unaenda, yani roho yake inateremka chini bila ya mashiko yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza watu hawa, innal ladhina kafaru, hakika wale watu waliokufuru, au katika pia wanaingia watu waovu. Wakadha innal ladhina kadhabu biayatina, hakika wale waliokadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, kisha wakafanya kibri kwa hizi aya zetu. Wakati mtu anapoambiwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, hataki muamini. Wakati mtu anapoambiwa twende tukaswali, hataki. Njoo msujudie Mola wako, anaringa, anafanya kibri. La tufattahu lahum abwaba samaa, milango ya mbingu hayatofunguliwa kwao. Roho ya mtu muovu na kafiri, mbingu hazifunguliwi. La tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljanna, wala kamwe hawatoingia peponi. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka apite ngamia katika tundu ya sindano. Angalia tundu ya sindano, kisha unaambiwa ngamia apite hapo. Sasa tunakupatia sindano na tunakupatia ngamia, fanya mpaka yule ngamia apite katika tundu ya sindano. Hii ni aya ya 40 katika Suratul A'raf. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika dua zake anatufundisha wakati kumwombea yule maiti pale tayari roho ishakata, Allahumma ftah liruhihi abwaba sama, ya Allah mfungulie roho yake milango ya mbingu, kwa sababu kufunguliwa milango ya mbingu ni dalili nzuri na ni mtu mwema peke yake ndio inapita roho yake.
Unafunguliwa ya kwanza, ya pili, mpaka mbingu ya saba. Lakini kafiri mbingu ya kwanza havuki pahali papo, na usipovuka mbingu ya kwanza umekula hasara, umekula patupu. Kwa hivyo wakati huo ikishaambiwa hivyo, roho yake inatupwa na hakuna yeye, hatofunguliwa kabisa, na roho yake sasa inaanza babaiko, mtu kama yule. Turudi sasa nyuma, wakati yule maiti ashakata roho, roho ikishatolewa ndio maiti ashaaga dunia, ashaondoka. Wakati yule Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini katika sehemu kama ile? Wakati Abu Salama alipokuwa katika sakaratil maut, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia, roho ilipotoka alikodoa macho yake akaangalia mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, roho haya macho yanafuata pale roho inapoenda, kwa hivyo roho inapanda juu inakwenda mbinguni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfinika Abu Salama, kisha akamwombea dua. Kwa hivyo sisi tukiwa duniani, mtu ashakata roho, kitu cha kwanza mfinike macho yake. Ukishamfinika macho yake, kisha viungo vingine viweke sawa, kwa sababu wakati wa sakaratil maut huenda mtu amepinda shingo yake, mikono yake imepinda, miguu yake imepandiana. Sakaratil maut si mchezo. Mtu pale huwa mambo yani anang'ang'ana, anapigana kujaribu kupunguza ile maumivu. Kwa hivyo wakati yule mtu huenda kivyovyote, ikawa mikono mingine imekwenda, mkono wa kushoto umekwenda kivyake, mkono wa kulia umekwenda kivyake, shingo imegeuka, kiuno na miguu kila moja kiko kivyake. Kwa hivyo muweke sawa, ukishamweka sawa, kisha pale unamwombea dua. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya wakati huo. Sisi sasa tunaanza kumtayarishia. Wakati tunamtayarisha maiti, tunamuogesha, tunamkafini maiti. Wakati huo hana hisia, hahisi chochote, wala hajui ni nani wamuosha, wala hajui ni nani wamfanya chochote au wamvisha kafani. Maiti hajua, kwa sababu hakuna hadithi inayotueleza kwamba wakati yule maiti anajua. Lakini wakati maiti anaponyanyuliwa na kuwekwa kwenye jeneza, hapo maiti anahisi, anajua. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha wudu'atil janaza, wakati maiti sasa anainyanyuliwa kuwekwa ndani ya janaza, wakati ule sasa hisia, Allah analeta hisia, anaelewa, anafahamu kwamba mimi nawekwa katika janaza. Fahtamalaha rijalu ala a'naqihim, kisha watu sasa jeneza wakaliinua lile jeneza wakaliweka kwenye mabega yao. Wakati sasa wameweka katika mabega yao, in kanat swaliha, ikiwa yule maiti ni mtu mwema, qalat, husema pale pale, anasema pale pale, kaddimuni, nipelekeni, nipelekeni, msinicheleweshe, yani fanyeni haraka, asri'u, fanyeni haraka munipeleke kule ninakokwenda, kwa sababu yeye tayari ashaona kule anakokwenda ni kuzuri na kuna mazuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in kanat ghairu saliha. Sasa hapo ikiwa ile roho au yule maiti si mtu mwema, ni mtu muovu au kafiri, qalat li ahliha, sasa anawaambia wale watu wenye kumbeba, ya wailaha, ole wake hiyo roho yangu, ole wake hiyo maiti yangu. Ni kama anajuta, leo ni kichapo, leo balaa tupu naenda kumbana nazo. Aina tadhhabuna biha, munampeleka wapi? Munanipeleka wapi hii roho yangu? Anapiga kelele na anapiga nduru. Sisi tunambeba, hatuelewi kitu, hatusikii kitu.
Lakini nduru zinazotoka pale ni nduru kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yasma'u kullu shay'in illa al-insan, ile sauti na koromo na nderemo zinazotoka pale, yani ngurumo zile za kupiga kelele na zinazotoka pale, vitu vyote vinasikia, ndege, wanyama, kila kitu, malaika, miti, samaki, wanaisikia ile nduru inayotoka pale, lakini asema mwanadamu haisikii. Kisha anasema walau samia al-insan, lau mwanadamu angelisikia hiyo sauti na hiyo ngurumo zinazotoka pale na kelele zinazotoka pale kwa yule maiti, la swaiqa, wote wangelizimia, wote wangelizimia, wakapotewa na fahamu, wakazirai kabisa. Manake ni kelele ya ajabu inayotoka kwa yule maiti. Mwanipeleka wapi? Mwapeleka wapi? Du, leo nkichapo, leo ni adhabu, ole wangu, ole wangu, leo mwanipeleka wapi? Anapiga kelele na kupiga nduru. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema asri'u bil janaza, fanyeni haraka kupeleka jeneza, yani tokeni na jeneza, fanyeni haraka kwenda kuzika maiti, musicheleweshe cheleweshe maiti. Fa intaku swaliha, ikiwa yule maiti ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi mwapeleka kwa khairi, mpelekeni kwenye khairi yake. Ikiwa mtu ni mwema, mpelekeni kwenye kheri yake, mfanyieni haraka, kwa sababu mfano kama wewe kitu kuna umepatiwa jambo zuri, waitiwa jambo zuri town, basi yule ukapanda tuktuk, yule mwenye tuktuk utakavyomtukana, twende wewe, twende, kukiwa na jam, pita na huku, twende huku, pita na huku, yani unaharakisha kwa sababu ushajua kuna mazuri pale. Roho ya mtu mwema maadamu ashajua kuna mazuri, ndio pale na yeye huwa kama kuharakisha, twendeni jamaa, mbona mwazubaazubaa, twendeni, fanyeni haraka. Lakini sisi hatusikii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa intaku ghaira saliha, sasa ikiwa yule maiti si mtu mwema, fasharrun tadaunahu an riqabikum, yani ni shari munayoondosha katika mabega yenu. Musieke maiti nyumbani mwenu. Makusudio hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mtu akishakufa, musiekeyeke maiti bila sababu, sijui hivi, sijui twangojea nini, twangojea kitu gani. Maadamu kila kitu ishathibitika, roho yake ishatoka, pale pale munafanya haraka katika kwenda kumzika yule maiti. Ikiwa ni mtu mwema, mkimbizeni katika kheri zake. Ikiwa ni mtu mwovu, ondosheni hiyo uovu wake na shari katika mabega yenu, katika nyumba yenu. Mtu muovu msiweke katika nyumbani, hamjui jambo gani litatokea wakati ule. Nyinyi mnaketi na mtu muovu, msije pengine mkala hata nyi pia mkala makofi kama alivyokula yeye makofi. Fanyeni haraka kuondosha maiti mwende mkaizike. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipomwingilia sahaba anaitwa Talha bin al-Barra radhiyallahu anhu, Talha bin al-Barra radhiyallahu anhu alipoingia kwenda kumtembelea, alikuwa mgonjwa, alipata hali yake ni nzito, yani maradhi yake ni kama haponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, kulingana na mimi ninavyoona hapa, huyu haponi tayari, huyu anangojea tu kifo aende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi. Na hutokea daktari pengine mkaenda muna mgonjwa wenu, akaangalia ile hali akasema huyu si wa kupona, akasema pengine huyu hafiki miezi miwili, huyu hafiki siku tatu, yuenda. Na akaenda kweli. Ni kwa sababu wameona zile dalili na wameona ile hali yake iliyo nzito kwamba huyu haponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia huyu haponi, tayari mauti yashamsimamia. Kwa hivyo wakati wowote akifa nijulisheni, na akishakufa musiweke maiti hapo hapo, Toeni mkazike, kwa sababu haifai maiti ya Muislamu kuketi katika majumba bila sababu yoyote. Asema fanyeni haraka kwenda kuzika, iwe ni mwema iwe ni muovu, tumfanyeni haraka. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza sisi tufanye haraka katika kuzika, iwe ni mtu mwema au mtu muovu, msiweke nyumbani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tunapokwenda kuzika akasema katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wakati tunakwenda kuzika maiti, yatba'ul mayyita thalatha, kuna mambo matatu yanamfuata maiti wakati anapokwenda kuzikwa. Fayarji'u ithnani, mambo mawili yanarudi, wayabqa wahid, kisha jambo moja linabakia kule. Akasema yadhhabu yatba'uhu ahluhu, watu wake, wa maluhu, na mali yake, wa amaluhu, na amali zake. Vitu vitatu vinamfuata maiti: ahli zake, watu wake, na mali yake, na amali yake. Fayarji'u ithnani, kisha vitu viwili vinarudi: ahli, watu wako wanarudi, na mali yako inarudi. Kwa hivyo hawa wote, na tunaona tukishazika sote sisi twarudi zetu, sasa tumwacha ule peke yake kule, wayabqa amaluhu, amali yake peke yake ndio iliyobakia pale. Kuonesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonesha mambo sisi tunaopenda, twapenda watu wetu, twapenda mali zetu na amali zetu pia twazipenda, lakini itakayokwenda kutusaidia, itakayobakia na sisi katika kaburi ni moja peke yake. Huenda sisi twapenda familia zetu. Kwa hivyo wakati hii familia wakirudi, wanarudi na ile mali. Wewe ushakwenda zako, wale familia wanaanza kuiponda ile mali na kuila ile mali, na huenda pengine watoto wako au familia yako si watu wazuri, ile mali wakaitumia vibaya, wakaitumia katika njia za haramu, pengine katika njia za kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kichapo ile mali utapata wewe kule kaburini. Kichapo cha ile mali yako uliyoacha utapata kule kaburini, kwa sababu mali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna malahu, hakika mali ya mtu ma qaddama, ni ile aliyotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa Allah amekupatia uwezo, hivi sasa una nafasi ya kutoa. Toa, toa kila pahali, saidia maskini, saidia misikiti, saidia madrasa, saidia mayatima, saidia kila kheri. Hivi sasa uko duniani na nguvu zako, toa. Kwa hivyo una nafasi ya kutoa, toa ukiwa hapa duniani, ili yale mali uliotoa hapa duniani ndiyo atakwenda kukusaidia kule kaburini. Ulioachia mawarithi wako, yale mali watayaponda, watayala na watatumia vibaya, na tena katika njia za haramu. Wakitumia tu katika njia za haramu yale mali uliofanyia bakhili hukuyatoa ukawaachia watoto wako, ndiyo yatakokuzangamiza huko ndani ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, hali inayompitikia maiti ni nzito sana. Mambo yanayokumbana nayo maiti ni mazito sana. Inafaa mtu aanze kujitayarisha kuanzia sasa. Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia nasaha, anatuambia wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu, rudini sasa, wa aslimu ilayhi, kisha tujisalimishe kwake yeye. Kujisalimisha ni kufanya mambo ya kheri yale Allah aliyotuamrisha, na tujiepushe na makatazo yake. Huko ndo kujisalimisha. Ikiwa sisi twataka maiti zetu zipate raha na tutolewe roho, yani wakati tutolewe roho kwa uzuri na tupate husnul khatima, basi ni mtu kuanzia sasa rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fanya kila amal itakayokukurubisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili kule ziende zikatusaidia. Hakuna kitu kule tunachoachiwa isipokuwa ni amal.
Amal ndio itasimama na sisi, na amal ni yale matendo yako yote mazuri uliyoyatenda duniani. Ikiwa matendo yako mazuri, utaona kule raha mstarehe katika kaburi lako, lakini ikiwa amali zako ni mbovu, amali zako ni mbaya, na ujue na wewe kule utapambana na mabaya na maovu, kule hakuna mazuri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut, na atujalie tuitamke la ilaha illa Allah kabla sisi kuondoka duniani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.